Pole sana.
Ajali ilikuwa mbaya ile.
Nashukuru. Nashukuru.
Ajali ni gari?
Yeah.
Kutumbukia mtaloni.
Pole pole. Du.
Ile ilikuwa mbaya sana Pendeza.
Sana, sana.
Ulikuwa upo spidi pale.
Sikuwa hata speed, huwezi kuamini. Nilikuwa yani mwendo wa kawaida, kuna mtu alinigonga alafu akakimbia. Kwa hiyo ndo mimi gari ikawa imehama.
Du. Ilikuwa usiku.
Asubuhi saa 3 naenda kazini.
Nenda kazini. Watu wanahisi walivyoona ule mtiririko, nimeona kwenye komenti zako pale wanahisi kwamba ni imani za kishirikina. Pengine kweli unaweza kwa namna moja au nyingine ukalihisi. Maanake imani za kishirikina serikali haiamini, lakini huku mtaani yapo.
Mimi mwenyewe
Yapo.
haya mambo yapo. Mimi mwenyewe niliambiwa hivyo, kila mtu alikuwa ananiambia hivyo kwa sababu tulikuwa kwenye gari watu watatu na hakuna aliyechubuka hata kidogo, lakini ukiiona gari yangu haitamaniki.
Haitamaniki. Ah, pole sana.
Yaani unajua imepinduka mpaka inaingia mtaloni, afu upande aliokuwa amekaa passenger ndio umeenda umegonga hivi pale, vioo vimepasuka vyote, afu sasa sisi hatujachubuka hata kitu hata kidogo.
Ish. Hata kidogo.
Hata kidogo hatujaumia.
Umeikatia bima magari yako?
Ndio.
Ah, basi hapo sawa.
Yeah.
Hapo umekaa vizuri.
Hapo umetisha.
Kwa hiyo wewe unaonaje kuna viashiria vya nani?
Sijui, lakini tu baada ya pale na mimi nilipofika nyumbani tukafanya dua, tukamwachia Mwenyezi Mungu. Kama kwa hiyo kuna chochote kama imani zilishiriki basi Allah atatulipia.
Kipindi cha ajali hicho mshapatana na Lukamba hapo au yuko bado?
Ilikuwa bado. Kwa, yeah. Ilikuwa bado masababu baada ya ajali ndo alinitafuta kunipa pole.
Alikutafuta kwa pole.
Ndio.
Papole, okay.
Safi sana.